Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba binadamu aliweka kila sababu ambazo zitamfanya huyu binadamu awe katika furaha, sawa ikiwa ni hapa duniani ama kesho akhera. Hasa hasa mja kama vile huyu akiwa katika neema ya Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea mambo mengi sana ambayo yatakuwa ni sababu ya yeye kupata furaha, kwa sababu Allah hapendi kumuona Muislamu akiwa yuhuzunika. Walihadha Allah tabaraka wa taala yumpenda Muislamu akiwa katika hali ya furaha. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba anampatia binadamu furaha ni mtu kuwa na sakina, kuwa na utulivu katika maisha yake. Na sakina kubwa binadamu yuwaipata akiwa nyumbani, katika nyumba yake. Walihadha nyumba katika lugha ya Kiarabu zikaitwa masakin, ai sehemu ambayo kwamba nyinyi mkenda katika hizo pahali mnapata utulivu. Falidhalika, miongoni mwa sababu ya Muislamu kupata utulivu ni kuwa na nyumba. Mtu akiwa na nyumba itakuwa ni sababu ya kupata utulivu. Lakini je, vipi Muislamu atapata saada na utulivu katika nyumba yake ili lengo la Allah subhanahu wa ta'ala lihakikike la kutaka wewe binadamu ukuwe na furaha? Ayuha alahibba, miongoni mwa sababu ambazo hupelekea kupata sisi furaha katika majumba yetu, ama miongoni mwa sababu ambazo ukizifanya wewe Muislamu utapata utulivu katika nyumba yako, na itakuwa ni nyumba ambayo kwamba yuaipenda Allah subhanahu wa ta'ala na nyumba ambayo kwamba yuaipenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la kwanza, yatakikana nyumba yako isifike na uchaji Mola, muwe mnamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba zenu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote ambaye kwamba atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamwekea barabara ya kutokea katika dhiki, katika matatizo. Allah subhanahu wa ta'ala atampatia njia ya kutoka. Kadhalika wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah atamruzuku huyu binadamu hali ambayo kwamba hakutarajia kama atapata riziki kama vile hii. Katika nyumba ikikithiri riziki, watu wakawa hawalii na dhiki na shida, nyumba kama vile hiyo itakuwa na furaha ikiwa ni nyumba ya Muislamu. Na taqwa kama wanavyotueleza ulama, yani an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ujalie baina yako na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kuna kizuizi. Manake usifanye mambo ambayo kwamba yatamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, wabitali Allah atakunyima wewe baadhi ya khairat ambazo hizo khairi zingeingia katika nyumba yako ungepata utulivu wewe na mkeo na watoto wako. Falidhalika, jambo la kwanza ambalo hupelekea nyumba zetu zikawa na furaha ni sisi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili ambalo hupelekea nyumba ya Muislamu ikawa na saada na furaha ni alhuquq az-zawjiyya, zile haki za unyumba, haki za mume na haki za mke, kila mmoja kutekeleza haki ya mwenzie. Ikiwa mume hashtaki kwamba mkewe hatekezi haki zake, kadhalika mwanamke hashtaki ya kwamba mumewe hatekezi haki zake, manake hawa watu wataishi katika furaha, na hii ndio itaitwa maskan. Sasa mtu atakuwa akenda katika nyumba yake kama Allah anavyosema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni katika majumba yenu mwe mnapata utulivu katika majumba. Hii utulivu unapatikana pale kila mmoja akitekeleza haki yake, ikiwa ni mwanaume akatekeleza haki yake, na kadhalika ikiwa ni mwanamke akatekeleza haki yake. Bali kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamemruhusu mwanamke kuchukua haki yake kwa nguvu ikiwa mumewe haitekezi haki yake. Mathalan, hatoi masurufati ya nyumba, mwanamke anaruhusiwa kwenda kuchukua katika pesa ya mumewe kuhakikisha kwamba yuwatengeza masurufati ya nyumba ikiwa mwanaume hatoi. Kadhalika mwanamke ambaye hatoi haki ya mumewe, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamemtangazia laana. Mathalan, mwanamke ambaye kwamba mumewe amemuita kwa ajili ya kupumzika na yeye akakataa, huyu yuombewa laana na malaika. Hii yote Allah subhanahu wa ta'ala ataka nyumba ya Muislamu iwe ndani yake kuna furaha, iwe ndani yake kuna saada.
Ili huyu Muislamu akitoka nje asiwe na dhiki na asiwe na tabu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi kukuona wewe Muislamu ukiwa ni mnyonge, ukiwa huna furaha, ukiwa una shida katika maisha yako. Kadhalika, miongoni mwa sababu ambazo hupelekea Muislamu akapata furaha katika nyumba yake, alihtimamu bis-salah, kutilia umuhimu jambo la salah. Ya jamaa, as-salah hiya as-silatu baina al-'abdi wa baina rabbih. Sala ndiyo maungano ama ndiyo mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Sisi bila Allah Subhanahu wa Ta'ala si lolote, si chochote. Vipi sasa tutatengeza haya mafungamano yetu, communication yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bis-salah. As-salah. Walihadha Mtume alayhi salatu wassalam kana idha fazi'ahu amrun, alikuwa akifikiwa na jambo lolote likamtatiza, dhahaba ila salah, yuenda kusali, kwa sababu akiingia katika sala yupata tumanina, yupata furaha. As-sala ambayo ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza miongoni mwa ubora wa sala, sema aqrabu ma yakunu al-abd bainahu wa baina Allahi wa huwa sajid, sehemu ambayo kwamba mja anakuwa karibu na Mola wake ni pale huyo mja akiwa ameweka paji lake la uso katika ardhi, ukiwa unasali. Sasa ikiwa mkeo yosali, watoto wako wanasali, manake hawa wote mawasiliano na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mazuri, hawa wote ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, auliyaullah. Katika nyumba yenu kutapatikana saada, kwa sababu sheitani atakuwa mbali na nyinyi. Falidhalika as-sala as-sala. Usikubali wewe kuja msikitini kusali ukamwacha ahli yako alala nyumbani bila udhuru wowote. Unakuja wewe kusali nyumbani msikitini, unamwacha mtoto wako ambaye amefikia umri wa baligh, binti yako ambaye amefikia umri wa baligh, unamwacha alala, wamwangamiza mwanao. Na hii ni sababu ya kuondoa furaha katika nyumba ya Muislamu. Fala budda min iqamati salah, la budda watu wajitahidi kusimamisha sala. Sala ikawa ni katika jamaa ama sala za sunna nyumbani. Mtume alikuwa yusali sala za sunna nyumbani. Walihadha Rasulullah sallam asema la taj'alu buyutakum qubura, musifanye majumba yenu kuwa makaburi. Makaburi, mtu huwezi kusali makaburini. Falidhalika nyumba zenu msizifanye zikawa makaburi, kwamba hamumsalii Allah subhanahu wa ta'ala, hamsali katika majumba yenu, hamsomi Qur'an, hamfanyi dhikri katika majumba yenu. Falidhalika miongoni mwa sababu ya watu kuingiza furaha katika nyumba yao ni kukithirisha kusali katika majumba zao, kwa sababu kila wanapokuwa wanasali sakina na utulivu na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala inaingia katika nyumba yao, na hapo watapata furaha. Lakini kadhalika miongoni mwa sababu ambazo hupelekea Muislamu akapata furaha katika manyumba yao, alhiwaru zawjia, mazungumzo, alhiwaru usariya, mazungumzo kati ya wanafamilia. Wewe baba, eka time nyumbani, kuna siku mwaketi pamoja na watoto wako mwapiga story, mambo ya halal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayafanya haya katika hadithi kubwa sana ambayo hadithi ndefu ulama wakiita hadithi Ummu Zar. Hii hadithi asili yake wanawake 12 katika zama za jahiliya walikusanyika, wakawa kila mmoja wazungumza aibu za nyumbani kwake na kadhalika. Haya maneno na Aisha radhiallahu ta'ala anha anayaeleza kwa Mtume sallam akiwa amekaa katika majlis samar. Waarabu walikuwa na vikao baada ya salatu al-isha usiku, mtu na familia yake wanapiga story nyumbani. Walihadha katika sunna haifai baada ya salatu al-isha watu waketi muda mrefu msikitini. Mtume alikuwa akimaliza salatu al-isha yaenda nyumbani aketi na familia yake iwafurahi. Sasa yale mafungamano na mawasiliano baina yako na baina ya watoto, huyo anazungumza, baba yozungumza, mama yozungumza, mtoto yozungumza, wote wana furaha kwa pamoja. Hii inakuwa ni sababu ya kuingiza furaha katika manyumba. Inakuja kitu inawafurahisha wote wanafurahi, kama Waarabu wanavyosema ajmalul aswat sautu al-aila hinama tartafi'u bidhahk, sauti nzuri ni sauti ya familia pale inaponyanyua kicheko kwa pamoja. Yani baba yuacheka muda huo, mama kadhalika wacheka, watoto kadhalika wanafurahi. Hii ni saada katika nyumba. Falidhalika isiwe ndani ya nyumba yao watoto kwa kituo cha polisi nyumbani. Watoto wakimwona baba tayari washakimbia kwa room zao kwenda kulala. Haya si maisha ya furaha. Maisha ya furaha, baba akuwe ni rafiki wa watoto wake, mama akuwe ni rafiki wa watoto wake.
Hapa ataweza kuwalea katika adabu na akhlaqi nzuri. Falidhalika, kadhalika miongoni mwa mambo ambayo kwamba huingiza furaha katika majumba ni kupatikana mawasiliano katika nyumba kama vile hizi. Lakini kadhalika miongoni mwa sababu za kuweka furaha katika majumba, ad-du'a al-mustamirra, watu kuendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Keti wewe na watoto wako nyumbani, mnanyosha mikono yenu, mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyoeleza miongoni mwa sifa za waja wake wema. Qal ba'da ibadur rahman, akataja sifa za qal walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Mola wetu tupatie sisi, ampatie mimi na watoto wangu, mke wangu na familia yangu, ikuwe ndio qurrata a'yun, kiburudisho ya macho yangu, kwamba wewe kitu cha mwisho unachokiona kinakufurahisha familia yako. Hii ni dua muomba Allah subhanahu wa ta'ala au lainishe moyo wako, alainishe moyo za watu wa ahli yako na familia yako, ili mkuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika wana familia na wana nyumba kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua baina yao, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aingize furaha katika nyumba yao. Hii ni katika sababu ambayo kwamba inakuwa inapelekea nyumba ya Muislamu kupata saada. Insha Allah sababu ziko nyingi, lakini biidhnillah ta'ala leo tutosheke na hizi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aingize furaha katika majumba ya Waislamu, ajalie nyumba za Waislamu iwe ni sababu ya amani na rahma na tuminan. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.